Ni saa na siku nyingine tena ambapo kipindi chako cha Maadili na Kizazi Kipya, mpenzi mtazamaji, kipo hewani. Napenda kuwakumbusha wote ambao wanataka kuanzisha blog ama tayari wanazo, wanaotaka kutoa maudhui mtandaoni kwenye online TV ama online radio, ama iwapo kama tayari wanazo, kujisajili na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ili kupata leseni na kuweza kufanya kazi zao bila bugudha ya aina yoyote. Kwa takriban siku kadhaa sasa, baadhi ya visimbusi vinavyowezesha watazamaji wa luninga kuweza kuona chaneli mbalimbali vimesitisha kutoa huduma ya kuonyesha chaneli za hapa Tanzania, isipokuwa chaneli ya taifa tu ambayo ni TBC1. Wananchi wengi wamepata mtafaruku na kujiuliza kulikoni, nini kimetokea? Waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, amelitolea ufafanuzi wa kina jambo hili.
Tulipoamua kutoka kwenye mfumo wa analogia kuingia kwenye mfumo wa dijitali mwaka 2010, serikali iliweka msimamo kwamba kwa sababu katiba yetu ibara ya 18 inasisitiza haki ya mtu kupata taarifa. Hii ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo katika kumhamisha huyu mtu kutoka kwenye mfumo ambao ulikuwa mzuri sana kuja kwenye mfumo ambao usikivu muonekano wa picha unakuwa mzuri. Sasa usiwe mzigo sasa mpya kwa mwananchi kuanza kulipia hiyo huduma ambayo huko mwanzo alikuwa hailipii. Kwa sababu unaenda Kariakoo unapata kale ka antena kale kamoja au vingine vilikuwa viwili hivi mapacha, unaweka chumbani kwako unaona. Pamoja na kwamba chenga zilikuwa nyingi sana, lakini ndio unaona, unasikia. Lakini ukishanunua kale kantena imetosha. Sasa leo tunahamia kwenye dijitali, basi wananchi waanze kulipia. Tukasema sasa tutafanya mabadiliko. Kwa hiyo sheria yetu iko wazi sana. Kwa mara ya kwanza tukatenganisha kazi ya kutengeneza vipindi, kutengeneza maudhui na kazi ya kurusha matangazo. Kwa hiyo ITV, TBC, Star TV na kadhalika, hizi chaneli mnazoziona, hawa kazi yao kubwa ni kutengeneza maudhui, ni kutengeneza vipindi. Wakishamaliza vinakabidhiwa kwa hawa sasa wanaorusha matangazo. Wanaorusha matangazo wako makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao watarusha matangazo au vipindi ambavyo vimeandaliwa na hizo chaneli za umma. Maana kuna chaneli za umma na chaneli ambazo ni za kulipia. Sasa na chaneli hizi za umma wanajua kabisa leseni yao hairuhusu kumchaji mwananchi. Mwananchi ataona bure hizo chaneli ya umma. Sasa hawa wanaorusha wanalielewa hilo. Lakini pili, kwa sababu hizi chaneli zinamlenga Mtanzania, lazima maudhui yake wanaotengeneza yawe ya Kitanzania. Kwa hiyo mitambo yote ya urushaji lazima imesimikwa hapa nchini. Tuwe na control. Kila nchi inafanya hivyo. Lakini vile vile TBC lazima ionekane pamoja na chaneli zingine ambazo za umma, na gharama ya kulipia ni kubwa kupata leseni hiyo ni dola 400,000. Lakini ukiangalia ilikuwa pesa ndogo kwa sababu ni leseni ya miaka 25, dola 400,000 kwa miaka 25. Sasa kuna kundi la pili, maana unajua ukija wewe unaomba, unaangalia, mimi nadhani hii mfumo huu wa biashara unanifaa. Sasa kuna mfumo wa pili wa wenzetu wanaorusha matangazo kwa chaneli za kulipia, ndio wa Azam, Zuku, DSTV. Wao mitambo yao yote haiko nchini, iko nje ya nchi. Wanawasiliana na Tanzania tu hapa kwa njia ya satellite. Azam wako Mauritius, Ndio makao yao makuu pale. DSTV walikuwa South Africa, sasa wamehamia Dubai, ndio mitambo yao yote iko pale. Zuku wako Kenya. Tofauti na hawa sasa Continental, Digitech na Basic Transmission ambao tunao hawa, hawa ndio wanarusha hizi local hizi chaneli za umma. Mitambo yao yote iko hapa, tunaita terrestrial. Lakini wanaweza kutumia njia mbili, ndio maana uwekezaji wao mkubwa kwamba watatumia hiyo, lakini wanaweza kutumia na satellite. Lakini yote sisi TCRA ina control 100%. Hawa wengine wa nje, kwa sababu maudhui yao ni ya kimataifa, sio ya Watanzania, basi ndio maana wanalipia wao dola 100,000 kwa miaka 10. Ni ndogo sana. Sasa wameingia kufanya biashara, wakagundua Watanzania wengi wanapenda kuangalia vitu vyao, mazungumzo, taarifa za habari. Wakaanza kuingia kwenye soko la wenzao wa tunaita FTA, wa free to air, na kuchukua programu hizi kuzirusha. Hawa watu wa satellite ambao hawana mitambo hapa nchini waenda kuchukua TBC. TBC ni lazima, TBC peke yake ni lazima, it's a must carry duniani kote ni mfumo huo, lakini wachukua Clouds, EATV, zote television ambazo wenzao wamelipia leseni dola 400,000, wao 100,000 tu wanachukua. TCRA ikasema mnakosea leseni yenu, nasema nyie hamrushi hivyo. Lakini pili, mnachokosea ni nini? Hizi chaneli za umma za bure mnazitoza pesa, mnakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari hapa sio bidhaa ya kumuuzia mwananchi, ni haki yake ya kikatiba. Mbona mnauza? Na kweli ukifika mwisho wa mwezi pamoja na kwamba wanakuletea kipindi sijui British, sijui Super League, Premier League, na vyote vinazimwa pamoja na taarifa za habari za hapa na channel zetu zote. Sasa wao walitaka kupitia hiyo wa influence sheria. Yaani sasa unakwenda nje ya sheria na kusema una haki. Tulipoambia jamani acheni, wakakimbilia mahakamani, Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikasema mmekosea 2017. Rudini huko huko, nendeni kwenye hii Fair Competition Tribunal. Wameenda kule, wamebounce. Wanaambia nyinyi hamsomi sheria. Sheria mbona sheria iko so clear? Wamejikusanya sana kusema no, sasa this time hapana. Jamani fuateni sheria. Sasa baada ya kufuata sheria, oh, unaona hawataki Watanzania wafaidike. Sasa ujanja ujanja wa namna hiyo sio mzuri. Hii ni nchi inayoheshimu utawala wa sheria. Tukiachia watu watatu wanne eti kwa sababu wana pesa wafanya wanalotaka, wanasaisha bunge la Jamhuri ya Muungano kwamba sheria imekaa vibaya, itakiwa iwe hivi, kwa kufanya wanachotaka, sio sahihi. Ndio maana jana nikasema kama kuna hitilafu katika sheria yetu, tufuate utaratibu, turudi bungeni, tutabadilisha sheria. Hakuna kitu hapa kimeandikwa kwenye tofali kwamba itameguka hilo tofali. Kwanza haijafungia hivyo visimbuzi vyao, yani hizo decoder zao. Hapana, wako free, wanaendelea. Tulichosema tu kwamba zile chaneli ambazo Mtanzania ana haki ya kuona bure ziondoeni, kwa sababu sera yenu nyinyi ni kulipisha. Na nimeanza hata kupata nguvu sasa hivi, na nimeanza mazungumzo na mwanasheria mkuu wa serikali, tuangalie kipindi chote hiki walichochukua pesa ambao hawastahili. Nikipata hiyo sinaweza kuisaidia hata Geita kuongezea kwenye kiwanda cha ngozi kile. Unajua ya mambo haya. Hatuwezi kukaa tu tunachezea chezea namna hiyo. Sasa kinachoudhi zaidi unaweka chumvi mtandao wa kijamii, serikali hii, taarifa zinaonyesha kama serikali haitaki wananchi wake wahabarishwe. Sasa mimi ndio nayeujua ukweli, nasema hapana, TCRA wasilaumiwe, hapana. Ni kitu ambacho sasa nitaendelea hata leo, nitaongea na vyombo vya habari, nitaongea na kila napopita naongea. Hata jana nimeongea na waandishi wa habari Dar es Salaam, walikuwa wengi sana, kwamba hapana, ni uongo. Mkosaji anatafuta sympathy kwa wananchi, mkosaji anataka uonewe huruma, lakini Amefanya makosa, amekiuka sheria kwa muda mrefu sana. Na sisi tulikuwa tujachukua hatua kwa sababu alikimbilia mahakamani. Sasa mahakamani kashindwa. Sasa hatua zinachukuliwa, unaona hataki tuone. Ulikuwa unafuata sheria, umekiuka sheria muda wote. Jamani, serikali ya JPM ni makini sana. Na tunaogopa sana vyombo hivi vya dola. Kitu kienda mahakamani, sisi tunakaa pembeni. Maana tukigusa kidogo, mabavu. Tumekaa kukaa pembeni, naulizwa mlikuwa wapi siku zote? Ndio kama mwandishi mmoja wa habari. Tulikuwa tunasubiri mahakama.
Ni imani yangu kwamba mpenzi mtazamaji umepata ufafanuzi wa kina. Kumbe kuna makubaliano, kumbe kuna sheria, kumbe kuna leseni kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri. Sasa hebu tuende kwenye kipengele cha jamii inasemaje. Wamemsikiliza Mheshimiwa Waziri na wao alivyokuwa amefanya mkutano wake na waandishi wa habari. Habari zimetangazwa kwenye luninga, habari vile vile zimeandikwa kwenye magazeti. Wameisikia hiyo, tuwasikilize nao wanasemaje, maoni yao kwa kifupi.
Mimi pia nilikuwa ni mmoja katika watu walikuwa wakilalamikia swala hilo, lakini baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mwakyembe jana kwenye vyombo vya habari nikaelewa vizuri kwamba wananchi Tanzania tulikuwa tuna kama kwa mfano kama tunaibiwa kwa kulipia taarifa za habari ambazo tutakiwa tuzione bure. Kwa mfano taarifa ya habari, mambo ya afya, mambo ya elimu tutakiwa tuyaone bure. Usipolipia TV inakata. Sasa kwa mfano mimi tu hapa mjini naweza kushindwa kulipia. Hebu imagine mtu wa kijijini ambaye anakosa hata hela ya kula tu, asubuhi anaamka hana kitu. Taarifa ya habari ataionaje?
Kwa kweli kwa kufungiwa hizi channel kwa mimi naunga mkono, umeona, kwa sababu mimi ni mteja wa hivyo ving'amuzi, ila sasa tatizo ni kwamba ikishaisha tu ile king'amuzi ulichonunua ni kwamba pale pale wanakukatia huduma, umeona, unakuwa unaangalia chaneli moja. Unaona? Kwa sababu kuna sisi wengine wanyonge kupata kwetu pesa labda kwa siku 3 siku 4, umeona, ndio ukalipie tena.
Hata taarifa ya habari tunashindwa kupata kwa kutokulipia, tunakuwa ni fedha hamna. Kwa hiyo ni vyema sana serikali ikiangalia hilo.
Tulipokuwa analogi tulikuwa tunatumia chaneli zetu bure bila kulipia. Sasa tumeingia dijitali, hatupaswi kuangalia mpaka tulipie. Sasa mimi kama Mtanzania ningependa kuishukuru TCRA kwa sababu umeona tuna umuhimu mkubwa kama Watanzania kuangalia vipindi vyetu bure.
Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa sababu anaona umuhimu wa Watanzania na anajua umuhimu wa Watanzania wanyonge na anajua kwamba Watanzania tunamtazama yeye, ndio maana ameona jinsi gani aweze kutusaidia. Tusilipie chaneli ambazo ni za nyumbani. Za nyumbani tuangalie bure. Sisi ni Watanzania. Kama vile mwanzo tulikuwa tunaangalia chaneli bure. Zamani ulikuwa unanunua TV yako, unaweka mlingoti wako, unafunga antena, mambo yanaendelea.
Baada ya kuwasikiliza wanajamii, ilibidi kurudi tena katika ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na kuzungumza na watu wenye dhamana ya kufanya hivyo. Tuliweza kuzungumza na Injinia Andrew Kisaka ambaye yeye ni kaimu mkurugenzi wa utoaji leseni za mawasiliano nchini.
Kilichotokea baada ya haya maelezo ya waziri ni kwamba vituo vyetu vya utangazaji ambavyo tumevipa leseni ya kutoa huduma ya maudhui yanayotazamwa bila kulipia vilianza kwenda kwenye lile jukwaa linalotoa maudhui ya kulipia. Kwa hiyo kidogo kidogo hii hali ilianza kujitokeza. Sasa sisi ni wasimamizi wa sekta ya mawasiliano ikiwa pamoja na utangazaji. Unapoona kwamba maudhui yanayotazamwa bila kulipia, ukitilia maanani kwamba maudhui haya ndio yenye taarifa za habari, ndio yenye matukio ya jamii, tunasema current affairs, ndio yana vipindi vya watoto, ndio yana vile vipindi vyote ambavyo vinavyohusu jamii inayotuzunguka. Sasa yanapelekwa mahali ambapo unaambiwa sasa lipia. Tukasema hapa kuna hatari ya Mtanzania kukosa habari. Na hili jambo kama tunavyosema lilianza mwaka 2016 na tuliwaeleza, tumekaa nao vikao muda mrefu kwamba hichi wanachofanya sicho. Leseni mliopewa na mnachofanya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo katika kule kuelimishana, ndio ikafikia kwamba jambo likafikia kwenye vyombo vya sheria.
Na wakasema tutafute muafaka kupitia vyombo vya sheria. Kwa hiyo mambo haya yalipelekwa mpaka kwenye vyombo vya sheria na baadhi yalikuwa tayari yametafutiwa muafaka, lakini cha muhimu hapa tunachozungumza ni kwamba una leseni gani na unafanya nini. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ni kuipeleka sasa jamii ya Kitanzania kuangalia yale maudhui ambayo ni haki yao kuyapata yanayohusu maisha yao ya kila siku. Sasa unayapeleka katika jukwaa, unawaambia sasa lipia. Tukasema huko tunakokwenda, huko unapopeleka Watanzania siko. Ndio maana ikabidi tuchukue sasa uamuzi wa makusudi wa kusema kwamba sasa tumeenda mahakamani, lakini sasa bado sheria inavunjwa. Kwa hiyo tukachukua hatua hiyo na shukua. Lakini mimi niseme tu kwamba hii hatua, pamoja na kwamba tunasimamia sheria, tunasimamia kanuni, ni kwa manufaa ya Mtanzania aendelee kupata habari, aendelee kupata matukio mbalimbali yanayomhusu kwa utaratibu ambao kiudhibiti uko umewekwa vizuri kabisa. Sawa, kuna hili jingine limejitokeza kwamba kwa nini TBC? Katika masuala ya utangazaji duniani kote kuna mtu anayeitwa public broadcaster, kwa maana ya kwamba ni chombo cha utangazaji cha umma. Hiki chombo cha utangazaji cha umma kinafanya kazi kwa kodi ya wananchi. Sasa kwa vile ni chombo cha utangazaji cha umma mahali popote duniani, chenyewe kina fursa ya kuonekana kwenye majukwaa yoyote yale ndani ya nchi, ili wananchi wake waweze kupata fursa ya kusikiliza mambo yanayohusu jamii inayowazunguka, matamko mbalimbali ya viongozi, na wenyewe ni jukwaa lao la kutoa mawazo yao, maoni yao kwa viongozi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo duniani popote pale, chombo hiki cha umma kina haki ya kuonekana kwenye majukwaa yoyote. Nikisema majukwaa, nina maana ya kwamba iwe ni satellite, iwe ni cable, iwe ni mitambo iliyosimikwa ardhini. Kwa hiyo hii ndiyo maana yake. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya chombo cha utangazaji kinachomilikiwa na watu binafsi na chombo cha utangazaji kinachomilikiwa na umma. Tofauti hizo zinakuja hata kwenye kuonekana kwa wananchi.
Baada ya kuzungumza na Injinia Kisaka, hatukuishia hapo. Tuliangalia, je, sheria inasemaje? Tukazungumza vile vile na mwanasheria wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Dr. Philip Filikunjombe, na akawa na haya pia ya kutueleza.
Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri kuhusiana na hili suala la kuondolewa kwa chaneli za kutizamwa bila malipo kwenye ving'amuzi vya DSTV, Zuku na Azam, na pia mwenzangu Engineer Kisaka ameliweka vizuri pia. Labda mimi nifafanue zaidi kwenye mambo mawili yanayohusiana na hayo. Kwanza zaidi, kwa nini tunasema waondoe? Kuna utofauti wa leseni. Leseni ambazo kampuni za Azam, Zuku na DSTV wanazo toka wakati wanaomba, wameomba leseni ya kurusha maudhui, kurusha chaneli za televisheni kwa kulipia. Yani kutoka wakati wanaomba, na hata masharti ya leseni yalivyo ni kwamba wao watakusanya chaneli mbalimbali za televisheni na kusapoti ili wananchi waweze kuziona hapa nchini kupitia ving'amuzi vyao kwa kulipia, iwe ni kwa wiki, iwe ni kwa mwezi au kwa mwaka. Na hivi ni kwenye ving'amuzi hivi vitatu ambavyo leo tunasema waondoe. Ukitizama ving'amuzi vinavyobaki, ving'amuzi vya Ting, ving'amuzi vya Star Times na Continental pamoja na Digitech, na wao toka wakati wanaomba leseni, wameomba leseni ya kutoa maudhui kubeba chaneli za televisheni zionwe bila kulipia. Kwa hiyo hizi ni leseni mbili tofauti ambazo mchakato wa uombaji uko tofauti, ada ya leseni wanayolipa iko tofauti, na kama ambavyo sheria ipo ilivyo, masharti ya leseni hizi pia yako tofauti. Sasa nimezungumza kwamba leseni mbili ziko tofauti. Hali iliyopo sasa ilikuwa ni kwamba wenye ving'amuzi hivi vya DSTV, Zuku na Azam Walikuwa nao wanabeba maudhui ambayo kiutaratibu, ambayo kwa mujibu wa masharti ya leseni, kanuni na sheria, zilikuwa ni chaneli ambazo inabidi zibebwe na wenye leseni husika ya chaneli hizi kutizamwa bure. Kwa hiyo tunaona hapa kwanza kunakuwa kuna mwingiliano. Masharti ya leseni ya Azam, Zuku na DSTV hayawaruhusu wao kubeba na kuonesha chaneli hizi ambazo inabidi zitizamwe bure, iwe kwa kutoza, wao walikuwa wanatoza, au hata kwa kuonyesha bure. Ni kinyume cha sharti la leseni. Leseni hii nani aliamua kuomba? Kiutaratibu, anayetoa huduma ndiye anayekujia kuomba, anatizama leseni zilizopo, anasema jamani, mimi nimechagua, naomba kutoa huduma kwa mkondo huu. Tukampa leseni. Tukimpa leseni, kazi ya kwanza ya mamlaka ya mawasiliano. Kazi ya pili ni kusimamia atoe huduma kwa masharti ya leseni ambayo ameiomba. Huwa tunatoa mfano, ukienda Sumatra wakakupa kibali cha basi la kubebea wanafunzi, watahakikisha kwamba kwenye trip zako zote unabeba wanafunzi. Ukiwa na leseni ya basi la kubeba wanafunzi, kuna siku ikakuta umebebea mihogo, Sumatra watakusimamisha, watakwambia bwana, shusha hii mihogo, leseni yako haikuruhusu. Ni kweli mihogo hiyo inahitajika sana pengine sokoni, lakini kibali chako hakikuruhusu kubeba mihogo. Watakwambia shusha, kabebe wanafunzi kama leseni yako inavyosema. Na ndicho ambacho mamlaka ya mawasiliano inasimamia kwenye hili, kwamba wenye leseni za kubeba maudhui au chaneli za televisheni za kurushwa bure ni ving'amuzi hivi huku vinne: Continental, Digitech, Star Times pamoja na king'amuzi cha Ting. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuzitizama chaneli hizi za bure kupitia ving'amuzi hivi. Kuna upande wa pili, iwapo hawa ambao tunasema leo waondoe, tunashukuru Mungu wamecomply na tunawapongeza kwa hilo. Pengine wangependa kama ambavyo imezungumzwa awali, wangependa nao kutoa maudhui ya kutizamwa bure, basi waje wapate leseni stahiki, leseni yenye masharti inayowaruhusu kubeba chaneli hizi. Labda nimalizie tu kwamba kwa nini sasa? Hizi siku zote mbona zilikuwa zinaonyeshwa tu, kwa nini sasa? Usimamizi wa sheria ni wakati wote, toka mtu akipewa leseni mpaka siku atakaposema hataki tena kuendelea kutoa huduma, tunamsimamia katika hatua hizo zote. Ili jambo halijaanza leo. Mamlaka ya mawasiliano ilichukua hatua muda mrefu kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amelitolea ufafanuzi, na walikwenda mahakamani. Ilikuwa ni utaratibu wa kawaida kwamba tusubiri labda michakato iishi. Kuna kesi zimetupwa, kuna kesi wameshindwa, kuna kesi zinaendelea, lakini tukasema linaloendelea hapa ni uvunjifu wa sheria, kwa ni lazima tufike hatua tuchukue maamuzi ya kusimamia sheria.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumesikiliza maelezo ya Mheshimiwa Waziri, tumemsikiliza vile vile Injinia Andrew Kisaka, tumesikiliza mwanasheria vile vile Philip Filikunjombe. Haya walioyazungumza. Ukiyatazama yote haya ni kwamba kumbe hakuna kuwa na haja yote ya mtafaruku. Hapa ni ukiukwaji tu wa sheria, makubaliano na yale yanayozingatia leseni ya yule mtoa huduma ilikuwa ina mipaka gani. Tanzania tulikuwa tumezoea kipindi kile cha analogi. Mtu unanunua luninga yako, unanunua mlingoti wako, ama unaupata pengine popote, pengine ni mwanzi ama ni mti mrefu, unaweka antena yako ulioinunua, basi mawasiliano yote unayapata, na chaneli zote za Tanzania ulikuwa unaweza kuziona bure, bilashi, zilikuwa hazilipiwi. Sasa ilivyoingia dijitali, ikawa kwamba lazima ununue kisimbusi, na kisimbusi hicho ndicho kitakachokuwezesha wewe kuweza kuangalia chaneli kutokana na leseni iliyokuwa imetolewa kwa hao wahudumu na watoaji hivyo visimbusi zilikuwa zinasemaje. Kuna wale ambao leseni zao ni za kulipia kama vile tulivyoona kwenye DSTV, kwenye Zuku, kwenye Azam. Kumbe wao leseni zao, ukiachia tu kwamba ni sheria ya kimataifa, televisheni inayoendeshwa na kodi za wananchi, televisheni ya taifa kama vile TBC kuonyeshwa bure, nyingine zote tunazosema local channels, channel za nchi Hazionyeshwi bure, lazima zilipiwe. Sasa nchi ya Tanzania si nchi ya kulipia habari. Hata kwenye ibara ya 18 katika katiba yetu ya Tanzania kifungu A na B, Mtanzania anaona habari, anatakiwa kupashwa habari, bora haihalifu sheria, na anaweza vile vile akatoa habari yeye kama yeye, bora halifu sheria. Kwa hiyo kupata habari ni haki ya msingi ya kikatiba ya Mtanzania. Haiwezekani Mtanzania alipie kwenye kisimbusi kuona habari na matukio ya kijamii yanayorushwa mitandaoni ama maudhui yanayorushwa na chaneli zake za nchini. Hapo ndipo mtafaruku ulipoanza. Pamoja nasema si mtafaruku hasa, ama hapo ndipo maelewano haya kidogo yakakanganyika. Maelewano haya yanafahamika. Ukiukwaji huu sijui ulianzia wapi, lakini sheria ni msumeno. Sheria unapoikiuka lazima ikukate, na inawakosti wananchi waliokuwa wamenunua visimbusi hivyo, na wananchi walikuwa huenda hawafahamu hayo, lakini haiwezekani kwamba eti tuachie iachiwe tu mahali ambapo watu wanahalifu sheria. Serikali yetu inayojali wanyonge inataka kila Mtanzania awe na haki ya kupata habari. Televisheni hizi zote zinazoonyesha hizi channel, Mtanzania afaidi ziwe ni bure. Haiwezekani vipindi vya watoto, afya ya jamii, sijui vipindi vya kuonyesha taarifa za habari, Mtanzania apate kwa kulipia. La hasha, serikali haitaki hivyo. Inataka kila mwenye TV basi awe na uhuru, lakini awe na haki ya kuona chaneli zake za nyumbani bure. Baada ya kueleza hayo, tunaachana leo kwa yale yale. Wewe Mtanzania, baba, mama, kaka, dada, hasa wewe kijana unayenitazama na kunisikiliza, kazi ndio itakukwamua katika maisha yako, hakuna lingine, na si mambo ya mkato mkato. Nyoosha maisha yako kwa kufanya kazi, utoke jasho, uweze kupata mradi wako. Laborare estorare, kazi ni sala na sala ni kazi. Mpaka wiki ijayo, siku na saa kama hii, ni mimi wako Mama Terry.